Mwai Trege.
Zamani nilizani jina la kawaida tu, Mito ya Baraka, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Twende mwana wani.
Zamani nilizani ni mawazo ya mchungaji Mwakibolwa, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Ulikosea. Twende.
Nilipofika ndipo nikaelewa maana ya mito ya baraka. Maisha yangu yalipoanza badilika, nilielewa mito ya baraka.
Safi.
Watu wanainuliwa, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Waimbaji tumeombewa hapo, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Masanja.
Baraka katika maisha yako, katika huduma uliyopitia. Unapohubiri Injili, iko neema Mungu ataiachilia. Nataka nawe ungane na wahubiri hawa, neema ya Mungu iwe juu yako, tayari kwa kuondoka. Twende Joseph Makopo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu ambaye ni mwema maishani mwetu. Tulikuja tumechoka mahali hapa, tulikuwa tuwezi kuhubiri Injili, tulikuwa tuwezi kumtangaza Yesu, lakini tulivyoendelea kuendelea kumtafuta Mungu mahali hapa, leo tunahubiri Injili mahali kote, tukitangaza ya kwamba Yesu anaokoa, tukitangaza ya kwamba Yesu anaponya. Hata kama una shida, kimbilia kwa Yesu. Hata kama una mateso, kimbilia kwa Yesu. Kwa Yesu kuna kila kitu. Kwa Yesu kuna baraka. Kwa Yesu kuna neema. Ukiingia ndani ya Yesu unakuwa na uhakika. Hebu mpe Yesu makofi.
Asante sana wainjilisti. Wiki ya wainjilisti, nataka uhamasike. Uhamasike wewe ambao uji Morning Glory. Mimi singeweza kuwapa nafasi ya kuhubiri, lakini Morning Glory wanipa nafasi na waona. Bwana asifiwe. Njoo na wewe nikuone. Njoo na wewe utumike. Njoo na wewe ambatana na hawa. Umenielewa? Wakienda kuhubiri kasikilize. Hapa ni chuo, umenielewa? Hapa ni chuo cha kuinua vipawa, umenielewa? Ndio maana waimbaji wameinuka akiwa hapa, umenielewa? Ni kwa neema waimbaji wote unaoona wameinuka akiwa hapa kwa neema ya Mungu. Kuna neema ya kuinua vipawa hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Njoo kanisa juu alikuwa kule, sio mwinjilisti, mwinjilisti na mwalimu amefundisha, amehubiri, shangilia kwa makofi. Kuhubiri Injili kunaleta neema ya Mungu. Neema ni baraka za Mungu. Neema ni upendo wa Mungu. Neema ni kibali cha Mungu. Neema ni Mungu kukuingiza katika utumishi ambao hauna namna ambayo utauelezea, bali ni Mungu tu. Bwana asifiwe kanisa. Nenda kahubiri Injili upate neema. Bwana asifiwe. Lakini pia unapomtolea Mungu, haleluya, unapomtolea Mungu iko neema Mungu anaachilia, ziko baraka Mungu anaziachilia kwa wewe kumtolea Mungu. Usikae wakati wote, wakati wa matoleo wewe umekaa tu kana kwamba unamtazama, na wewe jibidishe kumtolea Mungu. Bwana asifiwe. Huyu Mungu anakupa nguvu za kupata utajiri. Huyu Mungu anakufundisha jinsi ya kupata faida. Huyu Mungu anakupa afya njema. Amekuagiza mambo ya kufanya ili uonekane na mtii. Kama ni zaka, toa zaka kwa uaminifu. Anasema mjaribu uone kama hatafungua madirisha mbinguni, lakini ukuhakikishie wale wote walio waaminifu kwa zaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunawaona mambo makubwa ambayo Mungu anatenda. Nitaka nimtumie Ikupa. Ikupa yuko wapi? Ikupa. Ikupa yuko wapi? Ikupa ameokoa mwaka jana, mwaka juzi. Lakini ndio mwaka huu kaona gari nne. Ni mwaminifu kwa utoaji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata alikuwa na mkutano alipoahidi 500,000, alipomaliza 500,000 akaleta 500,000 zingine. Bwana asifiwe. Na sasa amepata nguvu na mume wake Boize. Bwana asifiwe. Waliahidi 500,000, milioni 5 za kuja kununua uwanja wa kanisa, wametoa milioni 1,000, shangilia kwa makofi. Na Hautoshi, lakini nataka niwaambie yote hayo yanapatikana ukija kanisani. Unapokwenda, unapokosa kuja kanisani, unaikosa neema hiyo. Bwana asifiwe kanisa. Unanielewa? Njoo kanisani usikilize neno la Mungu, umtolee Mungu, usikie Mungu kupigia maombi. Tunapokuombea kama Petro aliombewa akiwa gerezani. Bwana asifiwe. Haya yote yako kanisani, ndio maana don't ever neglect church attendance. Tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya watu wengine, tukusanyike pamoja, ndipo neema ya Mungu. Tusome hapo Joel, Kumbukumbu la Torati 28, uone sasa mambo anayosema Mungu utakapokuwa unatii yale yote anayokuagiza, iwe ya kutoa, iwe ya kuhubiri, iwe ya kwenda kubatizwa, kushiriki meza ya Bwana. Utakaposikiliza, soma pale.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 kuanzia mstari wa kwanza, tasoma kwa jina la Yesu. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, na uzao wa wanyama wako na mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Amen. Bwana asifiwe. Kumbukumbu ya Torati inaonyesha neema ya Mungu itakayo juu yako utakaposikiliza na kutunza kuyafanya yote anayokuagiza Mungu. Bwana asifiwe kanisa. Njoo yafanye yaliyo katika uwezo wako kanisani. Mmenielewa? Kanisani ndipo ambapo tunafanya ibada za kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Neema ya Mungu inashuka tunapoanza kumwamini Mungu. Roho Mtakatifu akiona tukiabudu katika roho na kweli, anaanza kutuhudumia kwa ajili ya neema tunayohitaji wakati wa mahitaji yetu. Tusimame. Tusimame kanisa. Nilitamani sana ujue kwamba kuna kipindi cha dhiki kuu kinachokuja, na kipindi cha dhiki kuu kitakuja kitawakumba wale wote wanaofanya mzaha na wokovu wao na wale waliomkataa Yesu Kristo. Na wewe namna pekee ya kutofanya mzaha katika wokovu wako ni wewe kupenda ibada, ambapo ndimo ambapo means of grace Mungu anaachilia namna ya kuachilia neema ya Mungu anaachilia katika ibada. Bwana asifiwe. Bwana Mungu,